Nyumba inajengwa kwa matofali, lakini maisha yetu sisi yanajengwa kwa neno la Mungu. Na kama unajengwa, kuna wakati utakamilika. Ukishakamilika, kuna vitu utavipata. Hakuna sofa zinaingia kwenye boma. Hakuna kitanda kizuri kinachoingia kwenye boma, si ndio? Sema boma, mnaelewa eh? Boma ni jengo ambalo halijaisha, sijui unaelewa? Hasa ni kazi, kuna vitu vya thamani utavitaka, lakini we ni boma katika ulimwengu wa roho. Ni boma, yani hujajengwa, yani hujakamilika. Una neno la Kristo, neno la Mungu ulitaki. Kuna mafanikio unayataka, lakini hayawezi kuja kama haujakamilishwa na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kubali kujengwa. Mwambie mwenzako, kubali kujengwa na neno la Mungu. Kwa nini nakwambia hivyo? Usipokubali kujengwa na neno la Mungu, mimi nakuhakikishia niko hapa, utazeheka, unachokitaka hautakipata. Niko hapa kwenye hii madhabahu na mimi ni mtumishi wa Mungu. Usipokubali kujengwa, basi hakikisha mabaya ndio akatayo kuandama, kwa sababu huwezi kuta kitu cha thamani kwenye boma. Kwenye boma vinakaga vitu gani? Mijusi, mapaka, mapanyapori. Kwa hiyo kwenye maisha yako utakutana na vitu usivyovitaka, utakutana na vitu visivyofaa, vitu usivyokuwa na shida navyo ndio vikatavyo kuja, kwa sababu hutaki kujengwa na neno. Umeona lile boma ambalo limejengwa pale, lile boma lile, kiingia pale ukosi mijusi pale, lile jumba lile pale ukosi mapanya pale, usiku ukosi mapaka pale, takuwepo pale, mange yako pale. Lakini ile ikishajengwa ikapigwa rangi vizuri, ikapauliwa juu, ikawekwa tiles vizuri, itaanza kuingia vitu vya thamani. Nyoka watahama wenyewe, mapanya yatahama wenyewe, mapaka hayataingia tena. Kuna wakati mapepo yanaingia kwenye maisha yako kwa sababu yanaona milango ipo, yanaona yana nafasi. Hivi kama mimi kwenye maisha yangu mapepo yaingie hivi kweli eh? Yesu sasa anapaka arukie mahali alafu kaingia nyumba kakuta imepamba, kwanza ataanza kushangaa shangaa. Kwanza hakai. Bwana asifiwe. Mama sehemu yake haioni. Pepo anatakiwa akiingia kwako akose mahali pa kukaa. Anazunguka zunguka zunguka sema hapa sio kwangu makata, tuondoke. Wanaruka wanaondoka. Sio unaelewa? Lakini pepo anakuja kwako, anaingia kwako, alafu anakuta kuna sitting room yake. Alafu imepambwa kwa mapambo anayoyataka yeye. Hatoki. Tutamkemea, atasema hapana, mimi ni nyumba yangu. Hii mimi mtanifukuzaje? Mimi hii ni nyumba yangu. Hii ni nyumba yangu. Kama mmesema ni ya kwenu vipi? Mbona sioni ujenzi wowote wa neno la Mungu? Hii ni nyumba yangu.